اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأفضلان على خير من قد هدى سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وكل من لنهجهم اتبع واقتدى. أما بعد، شهر الصيام لقد علوت مكرما وغدوت من بين الشهور معظما. يا صائمي رمضان هذا شهركم فيه أباحكم المهيمن مغنما. يا فوز من فيه أطاع إلهه متقربا متجنبا ما أحرما. والويل كل الويل للعاصي الذي في شهره أكل الحرام وأجرما. لا أدري من أين أبدأ، ولا أدري في ماذا أبدأ، ولا أدري ماذا أقول. الأمر أعظم من مقالة قائل إن رقق الفصحاء أو إن فخموا. معاشر المسلمين, sangine mwanadamu hufika mahala akawa ni mutahayir. Kiswahili tunasema umetahayari, lakini tahayari asili yake ni arabia, kalima arabia, tahayyara la yadri madha yaf'al, mutahayir. Ndio pale tunaposema Kiswahili umetahayari, maana hujui la kufanya, hujui la kusema. Idhan fa ana fi hadha al-maqam al-azim mutahayyir, la adri madha aqul, wala adri min aina abda, wala adri fi madha abda, ولكنني أستعين من المعين أن يؤيدني بتأييد من عنده، وأن يوفقني بما وفق به عباده الصالحين المؤمنين، وأن يجعلني منهم، بل وأن يجعلنا جميعا منهم. Ndugu zangu na wazee wangu, pengine naweza kuwa ni mkubwa labda kimwili tu na mavazi, piga lemba mwili, lakini ni dhaifu kwa kila maana ya udhaifu. Na mliosikia mwanachuoni kiongozi wetu, kisha asitosheke ndugu yangu anaonipenda sana na ninompenda, akatia na al-alama, yale ilikuwa ni maombi mema niombea. Kwa hiyo kula alilokuwa akilitamka mimi nilikuwa nikisema amin, amin, amin. Pengine kwa baraka Ramadhani hii yeye amefunga mwenye kuomba, mimi naombewa nimefunga, pengine amina zetu zitakwenda moja kwa moja ala tuli kama wanavyosema Waarabu, tutakabaliwe, niwe ni al-allama. Wa illa fa ana adhafu min kulli dha'if wa afqar min kulli faqir wa ajhalu min kulli jahil. Lakini makamu haya Tutawassal bi asma'illahi alhusna wa sifatihi alula. Mola atuwafikie kuzungumza ambayo yatatunufaisha mimi ninaozungumza na kunufaisha huu umma uliohudhuria. Mwezi wa Ramadhani, alaqatuhu bilquran, alaqa ya mwezi wa Ramadhani na Qur'ani ni alaqa matina qawiya wasila kubra laisa laha infikak, ni fungamano ambalo ni kubwa sana la mwezi wa Ramadhani na Al-Qur'an, alaka ambayo kwamba haiwezi kukatika hata siku moja. Na ndiyo utaona inapoingia Ramadhan, kula unapokwenda hakuna darasa la sira, hakuna darasa la fiqhi, hakuna darasa la hadithi. Kullu durus tadur hawla maddatin wahidatin, ala li an aqula wa hiya bi'tibar kalimati madda, wa li an aqula wa huwa bi'tibari ma ya'ti ba'dahu. Hadha aquluhu li talabati al-ilm bi'tibari maddatin wahidatin ala, naweza kusema wahia bi'tibari kalimati al-madda al-Quran, na pia naweza wa huwa kwa kuzingatia kinachokuja baada ya huwa, kwa kuwa ni mudhakkar nikasema wa huwa al-Quran, na ikawa ni arabia fusha, haina kosa lolote. Ndio sangine wasoma kwenye Qur'ani hadha basairu. Kwa nini iwe hadha basair isiwe hadhihi basair? Angalia nyuma kumetangulia nini, eh? Qur'ani yatakiwa isomwe sana, Qur'ani ipelelezwe sana. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min 'indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'ani lazima tuisome, na saa tunapoisoma tuwe tuna tadabbur, saa tunapoisoma tuwe tuna hudhur, na tukisoma kwa namna hiyo tutapata madadun min Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaona alaka ya mwezi wa Ramadhani na Qur'ani ni kubwa sana, na sote twajua Mola alipotuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba Mola aliufanya ni wi'a, chombo cha kuipokea Qur'an. Tayib, unzila fihi alquran, kwa maana yale ambayo kwamba tofahamishwa, ima ni ile kuteremka jumlatan wahida min al-lawh al-mahfuz ila bait al-izza, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, au shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Maana al-inzal huna bidayatu nuzulihi, ni kule kuanza kuteremka kwake. Sio kwamba Qur'ani haikuteremka mwezi mwingine ila mwezi wa Ramadhani, la. Soma uangalie, hakuna mwezi wowote ila ndani ya mwezi ule kuna Qur'ani iliteremka. Al-Qur'anu fihi al-layli wal-Qur'anu fihi an-nahari wal-Qur'anu fihi as-sayfi wal-Qur'anu fihi ash-shita'i wal-Qur'anu fihi al-hadari wal-Qur'anu fihi as-safari wal-Qur'anu fihi wa fihi wa fihi wa fihi wa fihi. Qur'ani kuna zilizoteremka usiku, zote zimedhibitiwa. Ni sura gani, ni aya gani zilizoteremka usiku. Qur'ani kuna za mchana, zote zimedhibitiwa. Qur'ani kuna za hadhar, zimeteremka mtume akiwa mjini, zote zimedhibitiwa. Qur'ani kuna safari, zimedhibitiwa. Qur'ani kuna saifi za kaskazi, zimedhibitiwa. Qur'ani kuna shitai, wakati wa kusi, zimedhibitiwa. Zote kulluha. Ukisoma katika ulumul Qur'an uchache, soma ile mandhuma ya Sheikh Abdul Aziz Az-Zamzami, utaona tafsilati ya haya niliyoishiria na akthar min hadha. Mwezi wa Ramadhani unapoingia, kufanya hivi ndio haki yake, watu wadirikane kwa ajili ya Qur'ani. Na taban kuna wengine pengine madirikani yao ni hii Ramadhani, tukimalizika khalas nao wamemalizika. Kuna wengine la, kabla ya Ramadhani hum ma'al Qur'an, lakini ilipoingia Ramadhani Ishtadda tamassukuhum bilquran, kule kushikamana kwao na Qur'ani ndiyo kumezidi. Ja'alana Allahu minhum, Mungu atufanye ni katika hao. Na Ramadhani ikimalizika wao hubakia wakawa pamoja na Qur'an. Hapa namna nilivyoshiriwa ni kwamba kutoka mwanzo wa Ramadhani mpaka jana ilikuwa kuna maudhu'un muayyan ndiyo yanayozungumziwa, nayo ni hiwarat al-Quran al-Karim. Hiwarat jamu ya hiwar biduni qiyas, wa illa hiwar haina te fi akhirih, lakini utaona huko imekuja hiwarat. Mambo ya kilugha tukiingia sana tutabakia kwenye lugha, na kuna mengi ambayo kwamba yatakiwa tufahamishane. Hiwaratul Quran huwa al-mawdu' as-sari, huwa al-mawdu' al-jari منذ بداية رمضان هذا العام mpaka jana. Sasa mimi nimeachiwa khiari, ikiwa nitaendelea na hiwaratul Quran falqararu indi, ikiwa nitakuwa na ikhtiyar mawdu'in akhar falqararu indi. Kwa hiyo nimeachiwa mlango wazi niwe na qarar nini nitapenda kuzungumzia. Ndugu zangu, sitotoka katika Maidatul Quran, Qurani hii ambayo bado sisi Waislamu hasa wa leo hatujaijua haki ya kuijua, hatujaifahamu haki ya kuifahamu. Qurani ni kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba hayana shaka yoyote. Qurani ni muujiza. Neno muujiza ambalo latumika sana maa adami urudiha fil Quran, pamoja na kuwa hilo neno muujiza halikuja ndani ya Quran. Tunaposema Qurani ni muujiza, naam, lakini neno muujiza halikuja ndani ya Qurani, kwa hiyo halikusifu neno hili Qurani. Lakini utaona hili neno la muujiza kwa yale maana tunayotumia, Mola Subhanahu wa Ta'ala anapolitumia ndani ya Qurani hatumii neno muujiza. Wajitukum biayatin. Sayyiduna Isa ibn Maryam yeye atuelezea ile miujiza Mola aliyompa, walikulli rasulin mu'jizatun, kula mtumi alikuwa na muujiza. Msikiliza Sayyiduna Isa katika Surat Al Imran asema wajiitukum biayatin birabbikum fattaqullaha wa ati'un, nimewajilia na aya, na kula ukienda utaona aya. Kwa hiyo Qur'ani inapotaka kutumia neno muujiza hutumia neno aya au ayat. Kwa hiyo tunapoisifu Qur'ani kwa kuwa ni muujiza, kwanza tuelewe kwamba neno la muujiza haliko ndani ya Qur'ani, halikuja ndani ya Qur'ani. Na Qur'ani ikitaka kulitumia neno hili kwa maana haya hutumia biaya au ayat, bal huwa ayatun bayinat, wajitukum biayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Qur'ani ni muujiza. Nini maana ya muujiza? Muujiza, idha ra'aita al-amra yakhriqu 'adatan famu'jizatun in min nabiyyin lana sadr wa in bana minhu qabla wasfi nubuwatin falilhasa sammih tatba' alqawma fil athar. Mmoja katika ulama asema ukiliona jambo lenda kinyume na ada, idha ma ra'aita al-amra yakhriqu 'adatan, jambo lenda kinyume cha mazoea ya watu, jambo lenda kinyume cha ada za watu, famu'jizatun, basi hilo ndio muujiza. In min nabiyyin lana sadar, ikiwa limetoka kwa mtumi. Kisha huyu huyu mtume naye kagawanywa sasa, wa imbana minhu qabla wasfi nubuwatin, Na jambo la kimaajabu likitokana na mtumi kabla hajawa mtumi, falirhasa sami wamkulani irhas. Huyu huyu mtumi sasa alilolifanya baada ya utumi la kimaajabu ndio muujiza, alilolifanya mtumi kabla ya utumi la kimaajabu ni irhas. Irhas. Na ndio pale tunaposoma katika Barzanji, wa dhahara inda wiladatihi gharaibu, mpaka mwisho irhasan linubuwatihi. Mambo ya mtumi kabla ya utumi huitwa ni irhas ya kimaajabu. Mambo ya mtumi baada ya utumi ndio huitwa ni muujiza. Alquranu mu'jizatun kubra, Qur'ani ni miujiza mikubwa kabisa, tena fi kulli marahilihi. Ukiangalia Qur'ani min haythu alkalima, ukiangalia Qur'ani min haythu alaya, ukiangalia Qur'ani min haythu sura, sio kwamba i'jaz mpaka bisuratin kamila au biayatin kamila, hatta fi alkalima bal hatta fi alharf, hatta harfu alquran fihi i'jaz. Harfu ya Qur'ani pia utaona ndani yake kuna i'jaz. Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi siku moja asema kuonyesha kwamba hata harfu alquran ru'iya fihi almu'jiza, hata ile harfu ya Qur'ani imechungwa muujiza. Akwambia qul siru fil ardh, qul siru fil ardh. Sisi tusoma tukafasiri nendeni katika ardh, lakini fi madha yufid? Mola akutuambia qul siru ala al-ardh, hal nahnu sairuna ala al-ardh am sairuna fil ardh? انظر ila al-i'jaz, qul siru fil ardh. Mola hakutuambia qul siru ala al-ardh. Sisi tunajua ardhi iko chini, tumeikanyaga tutembea. Idhan fanahnu sairuna ala, nahnu sairuna ala al-ardh, lakin al-haqq jalla fi ulah khatabana wa amarana biqawli qul siru fi. Sasa hii fi lazima uipeleleze, limadha ustumila fi badalan min an? Kwa nini sio qul si badalan min ala ala al-ardh? Tadhharu laka mu'jizatu al-Quran, falquran mu'jiza fi hurufihi, والقرآن معجزة في كلماته، والقرآن معجزة في آياته، والقرآن معجزة في صوره، بل القرآن معجزة في ترتيب تلك الصور القرآنية. Mpaka zile sura za Qur'ani katika ile tartib tadhharu laka fi almu'jiza. Ndio yule mmoja siku moja katika ulama akaiangalia suratu Muhammad. Baada ya suratu Muhammad imekuja suratul Fath, baada ya suratul Fath imekuja suratul Hujurat. Basi hili limekuwa tu, maana ukishikamana na Muhammad fa amamaka al-fath, ukimshika Muhammad haki ya kumshika, fath iko mbele yako. Baada surati Muhammad jaat suratul Fath, wa baada suratul Fath jaat suratul Hujurat. Maana waingia baada ya kumshika Muhammad na kuipata fathi kwa sababu ya Muhammad, waingia fi hujurati Muhammad almaanawiyya. Wale wanawake na wengine walikuwa fi hujurati Muhammad alhissiyya, wewe waingia fi hujurati Muhammad almaanawiyya. Hatta tartibu suwari alquran fi dhalika at-tartib mu'jiza. Qur'ani yatakiwa tuisome sana, tuisome Qur'ani na tuipeleleze sana Qur'ani ili tuone kwamba tumebahatika sisi kuwa ni watu wa Qur'ani. Tumepata sharaf kwa sababu ya hii Qur'ani. Kullu kalimatin fil Qur'an hamalatun lil maani, wa kullu ayatin fil Qur'an hamalatun lil maani, wa kullu suratin fil Qur'an jama'atun lil maani, fal Qur'an maani Fi maanin fi maani. Kullu kalima, kila kilma ndani ya Qur'ani hamalatun lilmaani, kilma kile ukikipeleleza kimebeba maana, na ndio ulama wakatwambia hakuwezi kukaa badili yake kilima kingine pale, sababu kile ni chaguo la Mungu, kingine ingekuwa ni chaguo lako. Wapi chaguo la Mungu na chaguo langu na lako? Kwa hiyo mahala pasara huwezi kuweka faili nyingine yoyote ambayo kwamba ina maana. Siru huwezi kutuambia kulimshu, hapana. Siru ina chaguo la Mungu na kilochaguliwa ni Mungu, kina uzito na kina maani, na kula ukipeleleza basi itakuwa maani ya kudhihirikia. Kullu kalima fi alquran hamalatun lilmaani, kila kilma ndani ya Qur'ani kimebeba maani. Wa kullu ayatin fi alquran, na kila aya ndani ya Qur'ani hamalatun lilmaani, imebeba maani. Aya vilma vya Qur'ani fulani na aya. Aya ikiwa ni idadi fulani kuanzia tatu ndio huwa sura. Na yote haya kuchagua kalima si mimi si wewe. Kuchagua aya sio kazi ya mwingine yoyote, hakuna aliyopewa majukumu. Kuchagua sura hakuna aliyopewa majukumu. Ndio saa nyingine utastaajabu. Nikupigie mfano kuonyesha kwamba suala la aya hakuna aliyopewa majukumu, ni Mola. Alichotaka kiwe ni aya alimstopisha mtume pale iwe ni aya, na alichotaka kisiwe ni aya hakikuwa ni aya. Kuna jambo watu halipelelezi. Mathalan zile sura 29 ndani ya Qur'ani ziloanza bil hurufi muqatta'a, sura 29 kila moja zielewa. Alif lam mim ndani ya Qur'an ziko 6, Dhawatur ra ndani ya Qur'ani ziko 6, na hizi alif lam mim mbili zimefuatana kama tunavyojua suratul Baqara na Ali Imran, na nne nazo kule zimefuatana, suratul Ankabut, suratul Rum, suratul Luqman, alif lam mim as-sajda. Hizi ni alif lam mim nne zimefuatana huku na mbili zimefuatana kule, jumla ni sura 6 ziloanza kwa alif lam mim. Kisha kuna dhawatur ra. Dhawatur ra na zote zimefuatana. Dhawatur ra ni zile sura ambazo kwamba zimeanza bil hurufi almuqatta'a na hurufi zote za koma kwa re. Suratu Yunus, alif lam ra. Ukitoka suratu Yunus wapambana na surati Hud. Ukitoka surati Hud wapambana na surati Yusuf, wenda suratu Ra'd, wenda surati Ibrahim, wamaliza kwa suratul Hijr. Hizi zaitwa dhawatur ra, sittu suwar mutatabi'a, sura tilwa ukhra wa hakadha. Ukienda katika hawamim ziko saba, nazo zimefuatana zote, alhawamim saba, kuanzia suratu Ghafir na kuendelea, zote zimefuatana. Ninachotaka kufahamisha ili ufahamu aya, sura kwamba ni chaguo la Mungu na lina siri. Wewe angalia alif lam mim zote sita, kila alif lam mim ni aya na ni harfu tatu, alif lam mim. Lakini dhawatu ra zote si aya. Alif lam ra katika suratu Yunus angalia, si aya, harfu tatu, alif lam ra si aya, haikuandikwa aya namba moja, lakini alif lam mim ni aya. Kisha hizi dhawatu ra wenda kupambana na suratu Ra'd, alif lam mim ra, kam adadu alhuruf? 4. Alif lam mim ra si aya, lakini alif lam mim ni aya, lakini alif lam mim ra si aya. Angalia, peleleza question yako. Vipi imekuwa? Nani alogawanya hizi aya? Mbona hii ni aya? Yasin ni aya, Taha ni aya, Hamim zile ni aya, lakini alif lam ra si aya. Alif lam mim ra si aya. Qur'ani lazima tuipeleleze katika jawani kama hizi. Tusisome tu afala yatadabbaruna alquran.
Kwa hiyo aya za Qur'ani ambazo si mpangilio wa mtu, ni mpangilio wa Mola, mpangilio wenye hikma. Alichotaka kiwe ni aya kimekuwa ni aya. Alif Lam Mim ni aya, Alif Lam Mim Ra si aya, Hamim ni aya, Yasin ni aya, Taha ni aya, lakini nenda ukasome Alif Lam Ra si aya. Peleleza sana Qur'ani unapoisoma. Kullu kalima fil Qur'ani hamalatun lil maani, kula kilma ndani ya Qur'ani kimebeba maani. Wa kullu ayatin fil Qur'an, na kula aya ndani ya Qur'ani hamalatun lil maani, imebeba maani. Wa kullu sura, na kula sura ndani ya Qur'ani ambayo sura yule mmoja Sheikh Abdul Aziz Zamzami asema wasuratu at-taifatu al-mafsula min kalimatin minhu wal mafdhula, sura ni dhilma fulani. Wasuratu at-taifatu al-mafsula ni kiwango fulani ambacho aqallu ayin, uchache wake ni aya tatu. Uchache ni aya tatu, na sura zenye aya tatu ni tatu ndani ya Qur'an. Kullu kalima fil Qur'an wa kullu sura fil Qur'an hamala lil ma'an wa kullu aya fil Qur'an hamala lil ma'an wa kullu sura jamaa, na kila sura ndani ya Qur'ani imekusanya maani. Fal Qur'ani ma'anin fi ma'anin fi ma'an, Qur'ani ni maani ndani ya maani ndani ya maani. Lakini nani mwenye kuelewa maani ya Qur'ani? Yushtarat an takuna alqulubu safiyatan, an takuna alqulubu tahiratan. Si nyoyo zote, si akili zote kwamba zaelewa. Ndio mara nyingi tupige mfano kijana mdogo miaka 4 miaka 5, kijana mdogo wa miaka 4 miaka 5 umri wake, ukamshikia euro 100 ambayo euro ni kubwa kithamani kuliko dola, ukamshikia dola 100, euro 100, na huku ukamshikia sambusa. Hebu angalia ihtimamu yake itakuwa katika nini? Kijana mdogo, huku umeshika dola 100 na huku umeshika sambusa, umeshika mkate wa bufulo, chapati. Hebu fikiria kijana miaka 4 miaka 5, yahtamu bi min hadhain ash-shay'ain, atashughulishwa ni kipi katika viwili hivi? Ni euro 100 au ni sambusa moja? Sasa hawil an tuqaddima, jaribu kuitanguliza ile euro kuiweka nyuma hii sambusa, uangalie kilio sasa. Kweli ni maana sambusa ina thamani kushinda euro 100? Lao atachukua euro 100 atakula sambusa miezi mingapi? Akimpelekea ule mama kule itakuwa kula siku apikiwa sambusa yeye tu. Lakini ajuwapi thamani ya dola 100 kijana mdogo huyu? Ajuwapi thamani ya euro 100 kijana huyu? Yeye ajua nini? Ajua sambusa tunabajia. Kwa hiyo kuna akili nyingine pia ni kama hizi. Qur'ani ni fauq kulli ma yusaf. Hatusemi kama euro, hapana. Lakini kuna wengine wakati anapoiona hii ni Qur'ani na hii ni sambusa, atanyosha mkono kwenye sambusa, hajui thamani ya Qur'ani, kama mfano huyu kijana tuliomwishiria. Kwa hiyo ikiwa huyu kijana ni udogo, basi na wengine nao ni upungufu wa akili na kutojua thamani ya vitu. Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha ipate kutuongoza, na chochote ambacho kwamba wataka kikuongoze lazima ushikamane nacho. Leo Waislamu maal asaf wamekuwa mbali sana na Qur'ani kuisoma, wamekuwa mbali sana na Qur'ani kuitumia, wamekuwa mbali sana na Qur'ani kuishughulikia. Ndio ile aya katika Suratul Furqan, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura.
Nenda ukaangalia aqwalul mufassirin, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, wameigura hii Qur'ani. Kuigura ni namna gani? Kuna wengine wameigura la yuhakimunahu, hawaifanyi ndio hakimu. Na ili pengine tunaweza kusema ni Waislamu sote ulimwenguni leo, ni dola gani ambayo kwamba yuhakimu alquran? Pengine kwa haraka haraka tukasema Saudia, pengine haraka haraka utaniambia hivyo ha? Lakini Saudia yuhakimu alquran batinan wa dhahiran am yuhakimu alquran dhahiran la batinan? Wewe Saudia, kula ukifuatilia, kula ukisikia wenye kukatwa mkono ni kina nani kwa wizi? Manigeria, Waafrika, wa Masri, sijui watu wa wapi. Yani Wasuudia hawaibi wao. Hatujasikia hata siku moja leo Msuudi amekatwa mkono. Hatujasikia leo Msuudi amesimamishwa hadi kadhaa. Hizi hadi ni za wale wageni wanaoingia nchini tu, wenyeji wenyewe maburaa. Kwa hiyo yuhakamu alquranu dhahiran wala yuhakamu batina. Kwa hiyo leo hili limekuwa ni ulimwengu mzima wa Kiislamu. Ittakhadhna alqur'ana mahjura fi tahkimi alquran, katika kuifanya Qur'ani ndiyo hakimu, kutabikisha zile ahkam ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani kutuamrisha. Na qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, kuna wengine ittakhadhu alqur'ana mahjura, hawaisomi kabisa. Wako Waislamu namna hiyo, hasomi Qur'ani Muislamu. Hata mwezi wa Ramadhani pia ukiingia mwezi wa Qur'an ukamwona Muislamu hasomi Qur'ani. Basi ulama wametaja aqsam za ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, na ndiyo mashakili yote, matatizo yote tunayopambana nayo ni kwa sababu ya hajrul Qur'an, tumeigura Qur'ani. Hali kama hizi tubashiru bil khair, tupata bishara tunapoona iqbal namna hii, watu kukaa kusikiliza, wa kullun shauq, kila mmoja akawa na shauq, kila mmoja na mahaba, kila mmoja na nashat, kila mmoja ana himma. Hii yubashiru bil khair, yatupa bishara njema, yatupa mwangaza kwamba tuna amal ya al-audatu ila kitabillah, ya kurudi katika Qur'ani tukufu. Mwezi wa Qur'ani, maashara almuslimina, ndio mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'ani. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuna wajib iwe akbar ma yushghiluna fi alqur'anu tilawatan, walqur'anu fahaman, walqur'anu tafahuma, walqur'anu nashra. Qur'ani kuisoma, Qur'ani kuifahamu, Qur'ani kuifahamisha, Qur'ani kuitangaza, Qur'ani kuifanyia kila kitu. Kama tunavyosema, twasomesha sisi na wanafunzi, mashallah, alhamdulillah, tunaona nurania katika nyuso hapa za wanafunzi na mwalimu wao, ndugu yetu, kipenzi chetu, sahibu yetu. Vijana hawa sisi katika tunaoyasomesha vijana hawa tuwasomesha ulumul balagha, na katika ulumul balagha tuwasomesha bara'atul istihlal au bara'atu al-matla'i, kama samihi bihadha al-ism au bidhak. Bara'atu al-matla'i, bara'atu al-matla'i, twasema mimi nimesimama mbele yenu mkanisikia Mwenyezi Mungu tumshukuru alladhi khalaqa al-mauta wal haya. Mtafikiri na habari gani nitakakuwapa? Mara nyingi utafahamu, utatamba kwamba si msomi, ngoja nisikize, pengine kuna mtu amekufa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum, wewe wasubiri habari za kifo tu, au sio? Ni hivyo. Mtu amesimama, assalamu alaykum wa rahmatullah, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, tusubiri habari za saumu tu. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh, tusubiri habari ya madeni, tufahamishe yako vipi na yatakiwa yawe namna gani. Sasa hii ndiyo baraatu almatla'i ambayo vijana nina imani waifahamu bitaarifihi alkamil.
Lakini sasa la maajabu ni kwamba twaghafilika kama Al-Qur'anul Karim ina bara'atul matla, wala hatuipigi mfano hiyo. Tunaposomesha kama walimu twaghafilika kwamba tuna mfano kwa lugha za kileo, mfano hai. Mfano wenyewe ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ni nini hii kama si bara'atul matla? Ni nini hii kama si bara'atu al-istihlal? Ni nini? Tupige mifano mingine, twende mbali, nadhhabu ba'idan, nusharriq wa nugharrib, twenda mashariki, twenda magharibi, tulete lakini kwa nini hatuambii kama iqra? Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala akianza amwambie mtume iqra au ambie umma iqra, fanahnu umma tuqra? Hadha baraa al-istihlal. Haya, hii ni Qur'ani. Nenda kwenye Sahih al-Bukhari. Ukienda kwenye Sahih al-Bukhari utapambana na awwalu hadithin fi al-Bukhari. Madha fihi? يقول الإمام البخاري حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا محمد بن إبراهيم الثقفي قال سمعت علقمة بن أبي وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. الحديث بسنده المتصل. Na mara nyingi tupenda hadithi hii kuisoma bisanadi almuttasil, sababu mara nyingi ukisoma namna hii licha walimu hata wanafunzi wakakukosoa, shekhe mzima lemba lote lile, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au ila imra'atin yankihuha. Salala, sio vile. Ni vipi? Ni vile ulivyohifadhi wewe katika 40 an-Nawawiyya, si ndio? Sasa wewe kama umehifadhi katika 40 an-Nawawiyya, mimi nakwambia nimehifadhi bisanadil muttasil kutoka katika Bukhari yenyewe, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au ila imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hii ni nini kuwa ndio hadithi ya kwanza katika Sahih al-Bukhari kama si bara'atu al-matla, kama si bara'atu al-istihlal? Kwa hiyo utaona Qur'ani ilipoanza kwa iqra, ambayo ndio hiyo baraa allati natahaddathu anha, Mola Subhanahu wa Ta'ala alitaka sisi tulazimiane na qiraa. Umma tuqra, sisi ni umma wa iqra, tushikamane na iqra, tupige makamama iqra, likai nataraqa wanataraqa wanataraqa, tuweze kupanda, kwa sababu watu hawapandi kwa ujinga. Mattakhadha Allahu waliyan jahula idh qasimu alilmi awfa qasim. Hakuna wali mjinga shekhe, hakuna waziri hakusoma. Rais ameamua kuchukua waziri wa wajinga, hakusoma kabisa. Waziri wa wajinga, ulisikia nchi gani kuna waziri wa wajinga wewe? Sasa Mwenyezi Mungu atakuchagua uwe ni wali min awliyaihi alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun, fi hali wewe mjinga. Kwa hiyo ndiyo Mola akataka ili vazi la ujinga tulivue. Iqla'u libas aljahl walbasu libas alilmi, vueni vazi la ujinga muvae vazi la elimu. Kuna mavazi matukufu, vazi la elimu liko, vazi la taqwa lile Mola alotuambia walibasu taqwa dhalika khair, vazi la uchamungu ndilo vazi bora. Tuvae libasu taqwa, tuvae libasu la ilmu. Iqra imetuondoshea kula matatizo Lau tungelikuwa nutabiquha ala alami alwaqi, tuishi Waislamu kusoma na soma. Katika mashakili tulionayo Waislamu ni kuona kwamba ukifika umri fulani kwisha. Vijana leo tulionao ambao nyuma wana sura za wazee wao, wazee wale walipofika miaka 20 pengine pia ni mingi, aliona tena hafai kusoma. Kijana chake pia kabla hajafika miaka 20 ataona hafai tena kusoma. Lakini kwa nini twasahau kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoambiwa soma hii Iqra, umri wake miaka 40? Mbona kabla sisi miaka 40 hatusomi tena? Wakati huyu tunamfuata imamuna walladhi amamana, imamu wetu alio mbele yetu, yeye aliambiwa soma, ana umri wa miaka 40. Sisi kabla ya kufika miaka 40 hatusomi tena. Sunnata man nattabi', twafuata sunna ya nani? Twafuata uongozi wa nani? Ni nani ambaye amefika hudud al-40 min al-umri asoma? Ni nani? Labda pengine katika kula 100 waweza ukapata ni mmoja katika Waislamu sisi wa kileo. Lakini mbona mpaka miaka 50, miaka 60 watu watafuta senti? Huku twamfuata nani? Huku twamwacha nani? Tena saa nyingine utaona katika maajabu, uweze ukapita katika baadhi ya nyumba ukapambana na mzee, sukari tele, presha tele, amefanya kuwekewa na gongo na meza hapo, kuinuka pia mpaka ushauri umsaidie, amewekewa chupa ya sunflower, chupa ya mabuyu, chupa sijui ya nini, auza pale mzee. Tena auzia vijana wakitoka madarasa uskuli bila kuona haya, kuchukua mapeni ya vijana bila kuona haya, kuchukua shilingi za vijana. Lakini mzee yule yule ukamwona kusoma aona haya, akwambia nishapita mimi, sina tena umri wa kusoma. Wakati Mtume aambiwa iqra ana miaka 40, akaendelea yaqra wa yaqra wa yaqra wa yaqra ila an balagha 63 sanatan min al-umr faqadha nahabahu. Sisi tochoka mapema kabla ya wakati, tochoka haraka kinyume cha inavyotakikanwa. Darasa zikiwa ni ndefu kidogo, pengine za faida, lakini kila mmoja utamwona angalia saa. Lakini mtu aweze kukaa kwenye uwanja wa mpira hapa, si umekaa wasikiliza tu kwa makini na feni za kupepea? Waweza kukaa kwenye uwanja mpira hakuna feni, joto lilioko, na ikawa hukuridhika na kukaa pia umesimama, na ikawa hukuridhika na kusimama. Wawafundisha waliokwenda kwenye mazoezi mwezi mzima, wewe hukwenda hata siku moja kwenye mazoezi. Angelifanya hivi pale, ule amekwenda mwezi mzima uko kambini afanya mazoezi. Shekhe, wewe ulifanya mazoezi lini? Paka angelifanya hivi ingelikuwa kadhaa, angelifanya kidogo tu, angelifanya hivi. Wafundisha, ushakuwa mwalimu, kocha wa ikochi ile timu. Sasa angelifanya, mtu amekaa kambini mwezi mzima afanya mazoezi ya lile, wewe hukwenda hata dakika moja kule kambini, leo wamfundisha wewe? Huchoki, na huwa ni mwalimu pale wa kufundisha na taujihat, maelekezo na nini. Hali hizi ndizo tulizo nazo. Darasa la Qur'ani, darasa la tafsiri al-Qur'an twalibarikia, na kama nilivyoashiria kwamba nimeachiwa khiari niendelee na hiwaratul Qur'an na Qur'ani katika maajabu, kila unachokichukua cha kufikisha unapotaka. Ndiyo Alimamu Jalaluddin As-Suyuti katika Al-Itqan fi Ulumi al-Quran, kitabu ambacho ni maarufu sana kwa wasomi na ulama, watuambia kwamba Al-Itqan ni ijaz ya Al-Burhan fi Ulumi al-Quran ya Al-Imam Az-Zarkashi. Ulimwengu kula mmoja afanye ijazi, imekuwa ulimwengu naishu alama al-ijazat, hiki ni hadha mujazun lidhak wa hadha mujazun lidhak. Lakini al-Imam Suyuti katika Al-Itqan fi Ulumi al-Quran asema hivi: fa inna kitabana al-Quran al-Karima Lahuwa dairatu shamsil maarifi fatara kulla dhi fannin minhu yastamiddu wa alayhi ya'tamid. Fa inna kitabana, hakika kitabu chetu Al-Quran Al-Karim, Qurani tukufu, lahuwa shamsu dairati al-maarifi, ndiyo jua la mzunguko wa elimu zote. Elimu zote utaona kuna ishara imma qariba au baida min al-Quran al-Karim. Fa inna kitabana al-Quran al-Karim lahuwa shamsu dairati al-maarifi, ndilo jua la mzunguko wa elimu. Fatara kulla dhi fannin, utamuona kula mwenye fani, minhu ay min al-Qur'ani yastamid, yaakhudhu al-madad, achukua nguvu kutoka katika Qur'ani, wa alayhi ya'tamid, na yula Qur'ani ndiyo mategemeo yake. Tukizungumzia hiwaratul Qur'an ndio hiyo, fatara kulla dhi fannin minhu yastamid wa alayhi ya'tamid. Tukizungumzia lingine ambalo ni mengi, Qur'ani laha maanin kamawji al-bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi al-husni wal-qiyami fama tu'addu wala tuhsa ajaibuha wala tusamu ala al-ikthari bis-sa'mi qarrat biha aynu qariha faqultu lahu laqad dhafirta bihablillahi fa'tasimi. Hii ndio Qur'ani, hiwaratul Qur'an. Tukitaka kuzungumzia mingine ndani ya Qur'an, yote tutayapata kwa njia ambayo ni kubwa kabisa, ndio ulama. Hakuna kitu ambacho kwamba ihtamu bihi kathira zaidi ya Qur'an. Kuna mwanachuoni si mbali wa karibu, Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Aidarus Al-Mulaqab Saad. Huyu ni mwanachuoni wa Yaman, Hadhramut, ambaye mimi nimebahatika kumuona mara mbili, na ameandika kutayibat zingi sana katika jawanibu mbalimbali. Ana kitabu Niyat, kitabu kidogo lakini mambo ya nia, kula jambo ulifanyie nia, innamal a'malu binniyat. Saa hii wewe umekuja hapa ni kwa nini kilichokuleta? Mwingine enda darasani apate faida, mwingine enda darasani ana swala sema nenda kumtoa shekhe jasho leo. Shekhe kabla hujamtoa jasho ye mwenyewe atoka jasho na joto lilioko, kisha na wewe umepanga kwenda kumtoa jasho, dhamira yako ni mbaya, huna thawabu wewe. Unaenda kumtoa shekhe jasho, ndio nia yako iliyokutoa hiyo. Wengine kutoka na nia hizo, akiuliza swala kuna anavyojibiwa bado mpaka anavyotaka yeye, sababu ametoka kwa nia enda kumtoa shekhe jasho. Shekhe mwenyewe jasho la mtoka kabla hujamtoa, kisha na wewe ushapanga kwenda kumtoa jasho, sikuumizana huko bwana. Al-Habib Saadi huyu ana kitabu Niyat, lakini tuache kutaja vitabu vyake ambavyo ni vingi na vingi tumevisoma, lakini kuna kitabu kimoja katika haya maudhui yetu ya Qur'ani amekiita Ihsaiyatun fil Qur'ani al-Karim. Nakupa picha na sura ya ulama walivyoishughulikia hii Qur'ani ambayo sisi leo tucheza nayo. Ihsaiyatun fil Qur'ani al-Karim, kitabu cha Al-Habib Muhammad bin Alawi Al-Aidarus Al-Mulaqab Saad, amezungumzia jawanibu nyingi za Qur'ani, harakati za Qur'ani, fatha zote ndani ya Qur'ani ni ngapi? Angalia khidma hiyo. Kam adad al-fatahat fi al-Qur'an, idadi ya fatha zote ndani ya Qur'ani ni ngapi? Kama adadu lammat fi al-Qur'an, idadi ya dhumma zote ndani ya Qur'ani ni ngapi? Kama adadu al-kasarat, idadi ya kasiri ndani ya Qur'ani yote ni ngapi? Hayo yote amezungumzia. Pata kitabu Ihsaiyat fil Qur'an al-Karim ujue fatha zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, dhumma zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, kasiri zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, shadda zote ndani ya Qur'ani ni ngapi. Sisi tumezoea hivi aya za Qur'ani ni 6000, tunajua aya za Qur'ani na sura za Qur'ani, pengine baada ya hapo hatuwezi kupiga hatua. Lakini wale waishughulikia Qur'ani, wa huqqa lilqur'ani an yuhtamma bih wa yu'tana bih.
Imestahiki Qur'ani ishughulikiwe kwa kila upande. Alhabibi huyu amekwenda zile alif b t th mpaka mwisho tunazosoma hurufu alhija. Alifu ziko ngapi ndani ya Qur'an? B ziko ngapi ndani ya Qur'an? T ziko ngapi ndani ya Qur'an? Mpaka mwisho kwa idadi. Na akasema harfu iliyokuja kwa uchache ndani ya Qur'ani ni dhe. Hata Waarabu katika kuitumia hii dhe pia utaona kuna uzito. Nakumbuka siku moja kulipambana vyuma viwili, almarhum ustadhuna wa sheikhuna Ahmad Umar Mbarak Abud Al-Mansuri alipambana na الشاعر المفلق Muhammad Al-Amin bin Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi, na wote walikuwa ni shuara. Na Muhammad Al-Amin Al-Hatimi aliathirika sana na almarhum al-Ustadh Ahmad Umar Mbarak, ambaye kama kuna waliochukua wingi kwake basi al-Akh Muhammad Al-Uthmani yeye ni mmoja aliochukua sana kwa almarhum al-Ustadh Ahmad Umar Mbarak, al-Failasuf al-Hakim al-Razin. Siku moja alipambana katika alhadith an ash-shi'r wa amma yataallaq bish-shi'r wa ana thalithuhum, na mimi niko hapo kama mwanafunzi, kama kijana nawasikiliza wazungumza ni harufu gani nzito ambayo shuara wameitumia kwa uchache sana. Muhammad al-Amin akamwambia almarhum Ustadh Ahmad Mbarak ni adha. Adha ni harfu moja ambayo kwamba shuara hawakuitumia sana. Kumbe sio shuara tu, hata katika Qur'ani harfu iliyokuja kwa uchache sana ni dhe. Dhe ndani ya Qur'ani imekuja mara 846 tu. Hiyo ndio imekuja kwa uchache. Adha ndio harfu iliyotumika kwa uchache ndani ya Qur'ani ni adha, imekuja mara 846. Hata shuara hawaitumii sana. Kwa hiyo hutopambana na dhe sana ndani ya Qur'ani kama unavyopambana na harfu nyingine, kwa sababu imekuja kwa uchache sana. Lakini kila harfu ametaja, na harfu iliyotumika sana ndani ya Qur'ani ni harfu al-mim. Mim ndio imekuja karibu mara 200,000, na sababu hurufu al-Qur'ani zote ni 300,000 kwa ittifaq, lakini 300,000 na ngapi wametofautiana, ma zada ala 300,000, lakini hurufu al-Qur'an karibu 300,000. Kalimatu al-Qur'an ni karibu 77,000, na sasa katika na ndio wametofautiana, lakini 77,000 kalima ni zilma 77,000, na hiyo na ndio watu wa Kufa wana idadi yao, watu wa Basra wana idadi yao, wengine kidogo wametofautiana. Angalia khidma ya Qur'ani namna ilivyotumikiwa, namna inavyotumikiwa, na kula ikitumikiwa. Sisi Waislamu ambao kwamba ndio haki tupokee khidma ile, sisi ndio tuko mbali na Qur'an. La nahdhuru majalis al-Qur'an, hatuhudhurii katika majalis ya Qur'an, katika majalis tafsir. Basi mpaka inapoingia Ramadhani pia Waislamu, mpaka Ramadhani inapoingia pia bado tuko mbali na Qur'ani. Hii ndiyo Qur'an na huu ndio mwezi wa Ramadhani. Wasiyati likafati alhadirin Waislamu, tushikamane na Qur'an, tuisome Qur'ani, tuipige makamama Qur'ani. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka hivyo tu kwetu, ili aweze kutufungulia abwab almadad, milango ya madad minas samaa, aweze kutumiminia. Maulana Al-Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, huyu bana twamsoma na wengine twamsikia juu juu, lakini alikuwa ni mtu wa kimaajabu, ni mtu yani humfahamu. Siku moja niko Yemen, nikamsikia Al-Habib Ali Al-Jufri asema watu Mwenyezi Mungu amewapandisha daraja kwa sababu ya tawadhu. Wanatawadhu, watu walikuwa na unyenyekevu wao na watu wao na wakubwa zao, tawadhu ya hali ya juu. Asema siku moja alialikwa mahala kule Masri, kule akialikwa shekhe hana nafasi, kule akialikwa shekhe hana nafasi, kule akialikwa hapatikani. Siku alipopatikana Alipokurubia pale mahala alipoalikwa, watu sio kumbeba shekhe, walibeba gari ilombeba shekhe juu juu kwa ile furaha. Shekhe alipoingia, ile gari ilompakia shekhe hawakukubali itembee, walibeba gari juu juu ndani kwa Shekhe Muhammad Mutawalli Sha'ra. Furaha kwamba leo shekhe tumempata. Shekhe akaingia akafanya alofanya, akatekeleza alotakiwa yatekeleze. Aliporudi sasa, hapo ndio mahalu shahid, amefika mahala katika mahatat al-petrol, gari ikasimama na kijana chake huko ndani. Basi alitoka ndani ya gari akaenda chooni. Alipokwenda chooni akachelewa sana kule, mpaka ule kijana akawa na wasiwasi, babangu mtu maperesha, pengine labda zimempanda chooni huko. Akenda, akifika chooni babake ameshika brashi ashafisha choo. Kwanza choo, kushafisha choo, kisha cha barabarani. Si unajua vyo vya barabarani. Kwa nini amefanya hivyo? Asema uadibu nafsi, naipa adabu nafsi yangu, sababu ilikuwa ishaanza kuwa na tarafu kwamba sio kuinuliwa mimi, imeinuliwa gari, imeanza kuwa na tarafu na kujiona. Sasa ngoja kidogo nitie adabu. Naitia adabu kidogo, ashafisha choo, choo cha barabarani. Ingelikuwa uvumbi nimeinuliwa mimi au wewe. Hatujui tawadhu ni kitu gani, hatujui, maana nadri. Kwa hiyo Qur'ani jamani, tunaposhikamana nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia milango, na mwezi ni huu. Zaidi tushikamane na Qur'ani na mwezi wa Ramadhani. Leo ni mwezi 14 wa Ramadhani. Kila mmoja atajibu mwenyewe, umesoma juzu ngapi mpaka leo Muislamu? Kama adad ma qara'at min ajza'i al-Qur'an. Ushamaliza khitma moja, ushafika juzuu 14, maana kwamba kila siku wasoma juzuu moja, au hujasoma hata aya 14. Na leo ni mwezi 14 wa Ramadhani, hujasoma hata aya 14, na zikisomwa ni imamu pia zikiwa ni ndefu wakirihika. Kisha wewe wataraji madadi ya Qur'an, wataraji siri ya Qur'an, wataraji nuru ya Qur'an, si rahisi. Kwa hiyo ndugu zangu, sitosema sana. Kwanza pia namshukuru Mola kwamba mpaka hapa nimeweza kusema, kwa sababu hali yangu ilikuwa kidogo ni mtihani, na mtihani ilikuwa katika hii ala ya kusemea ulimi, ilikuwa mpaka jana waniuma na mpaka leo bado nazungumza, lakini siko katika hali nzuri. Lakini nimekuja kutekeleza ahadi na ndugu yangu, kwa sababu ni mara ya kwanza kunialika hapa, na yajulikana kwamba Markazu Salihin na Markazul Ikhlas min haythu al-asl, Al-Habib Umar Sharif Umar bin Abdullah bin Alwi Al-Hamidi ndiyo aloibuni Markazul Ikhlas Gongoni. Ilikuwa ni Madrasatul Ikhlas, haijawa ni markaz. Akaja na hapa katika tarikhi Madrasatus Salihin, zote sasa zimekuwa ni Markazul Ikhlas, ni Markazus Salihin. Kwa hiyo hizi ni ndugu min abin wahid, baba mmoja. Taban tatawuri na nini masala mengine, lakini i'tibar al-asl, kuangalia nani muassis, nani aliotoa majina, alikuwa na Sharif Umar bin Abdullah bin Alwi Al-Hamidi, ndio aloanzisha hapa, ndio aloanzisha Gongoni. Kwa hiyo nimetoka pale nimekuja kwa ndugu yangu, amenialika, nikaona ni uzito kumwambia hali yangu si mzuri, kwa kuwa ni mara ya kwanza, nikasema acha nikalifisha, asa Mola akanipa shifa na afya katika utekelezaji. Kwa hiyo nimefanya hivyo. Kama ni ya sawa falillahi alhamd, kama ni ya makosa Mola atanisameh. Lakini nawakumbusha mwisho wa maneno yangu neno moja la hikma ambalo nimelisoma la mwandishi wa Masri Muhammad Sadiq Ar-Rafi'i, katibun Islami, mwandishi mkubwa sana huyu, na maneno yake yana hikma sana. Asema, idha lam tazid ala dunya shay'a fa anta zaidun ala dunya. Idha lam tazid, kama hii dunia hukuzidisha, ala dunya shay'an, wewe umekuja hujazidisha chochote katika hii dunia. Jiangalie mwenyewe na ujifikirie, mpaka sasa we umezidisha nini katika hii dunia? Umeongeza nini katika hii dunia? Sasa sikiliza maneno hayo, kada an yakuna wahaya, idha lam tazid ala dunya shay'a, kama katika dunia hujazidisha kitu, fa anta zaidun ala dunya, wewe ndio uliozidi katika dunia.
Ima fanya bidii uache athar. Leo hapa Sheikh Muhammad Ali Uthman amefanya aliyofanya, kijana chake afanya anayofanya, wazidisha, waongeza. Sasa wewe nawe pia una wajibu, si lazima hapa, una wajibu pale ulipo, lakini ukiondoka umeacha athar. Lakini kama utaishi katika dunia mpaka uondoke, iwe hukuzidisha chochote, fahamu wewe umezidi katika hii dunia, faa kuondoshwa wewe. Idha lam tazid ala dunya shay'a, kama katika dunia hukuweza kuzidisha kitu, fa anta zaidun ala dunya, wewe umezidi katika hii dunia. Kwa hiyo tusiwe jamani katika waliozidi katika dunia. Hebu kula mmoja ajaribu kuboresha, kula mmoja ajaribu kuwa na haraka, kula mmoja ajaribu kusaidiana na wenye kuboresha, kusaidiana na wenye haraka, ili gurudumu letu la maendeleo lipate kwenda mbele kwa kasi. Madaris zetu ziwe na nashatat, ziwe na haraka, ziwe na himma, zifanye kazi. Namaliza kwa kuwashukuru kama nimepata, falillahi alhamd, na kama nimekosa Mola atansameh. Ila tu naomba kabla ya kuondoka katika mkusanyiko huu, mko ndani ya saumu nyote au sote, nipate dua zenu, kwa sababu mimi kidogo hali yangu ya siha sio mzuri, na babangu pia naye hali yake ya kisiha sio nzuri, nishakwenda naye Moshi mara mbili. Kwa hiyo tumekuwa, bali siku hizi kwani ni nani mzima siku hizi ambaye si mgonjwa ni nani? Jana pale Kilifi nawaambia, ukisikia mtu amekwenda India au amekwenda Moshi karibu, usiulize ni mgonjwa, uliza amezidiwa. Kama ni ugonjwa, siku mmoja katika sisi ni mgonjwa. Nani ambaye si mgonjwa? Ambaye si mgonjwa hapa ni nani? Tuambie kama wewe si mgonjwa, wallahi tutatawasali na wewe. Kama umzima huna lolote, basi wewe wafaa watu watawasali na wewe, wewe umechaguliwa wewe. Lakini siku hizi hakuna mzima, watu wote wagonjwa. Kwa hiyo ukisikia fulani anakwenda Moshi, amekwenda India, usiulize kwani ni mgonjwa, uliza amezidiwa, sababu hata wewe pia ni mgonjwa hapo ulipo. Sasa ukizidiwa ndio kufanya mpango, kama ni India, kama ni Moshi, kama ni China, ukizidiwa. Lakini kama ni kadhia ya ugonjwa, hakuna ambaye kwamba si mgonjwa, bali maajabu siku hizi ni kuwa ni mzima si mgonjwa. Ndugu yangu Muhammad Ali Uthman, haya ndio machache niliweza kuwafikiwa, pengine nimepata, walillahi alhamd. Kama nimekosea basi naomba aibu yangu uistiri na nyinyi pia mnistiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.